Mjomba, kwanza niseme shukrani kwa kuitikia wito wangu, na pia niseme samahani kwa kukusumbua, kwa sababu sijajua ulikuwa na mizunguko ya design gani wewe mwenyewe, lakini nilipokupigia simu uliitikia wito wangu kwa wakati.
Kuna tatizo gani sasa? Jambo gani?
Lakini kikubwa mjomba, nilichokuitia hapa sio kingine, kinahusiana na mjomba wako, yani mpwao pamoja na mama. Mjomba, mpwao na mama wananisumbua sana, tena wananikosea vibaya mno, hususan kwa mke wangu humu ndani. Mke wangu hali kwa kutulia, ashibi kwa kutulia, avai kwa kutulia. Wao muda wote wanamsakama, wanakuja hapa iwe asubuhi iwe mchana iwe jioni, wanamtukana, wanamsema vya kutosha, hana raha ndani ya moyo wake, eti kisa tu hapati ujauzito.
Sasa ashike ujauzito, wao wanajua kwamba tatizo lipo kwa nani, pengine tatizo unalo wewe.
Na hicho ndio kitu pekee ambacho mimi binafsi nakishangaa.
Na kwa nini wao wamsakame mtoto wa watu? Walimfanyia vipimo? Mbona wanashangaza sana? Mbona wanafanya vitendo vya aibu namna hii? Mbona wanamsononesha mtoto wa watu? Lakini mjomba, ngoja kwanza. Wewe habari hizo umezipata wapi?
Habari hizi mtaani hapa wote wajirani wote wanafahamu hili jambo. Na sio kwamba jambo hili hapa amenihadisia hao majirani, la hasha. Ila mke wangu mwenyewe kwa mdomo wake amenithibitishia. Na mimi pia namjua mke wangu sio mtu wa kuongea, sio mtu wa kumwekea mtu jira ya design yoyote. Yeye ni mtu wa kukaa na kutulia. Lakini mjomba, mama habari hizi kama unavyomjua dada yako, mapeche mapeche mengi sana hapa.
Kwa upole mimi namjua kwamba mke wangu mpole, hana shida. Lakini wao mpaka kufunga safari kuja huku kumsema mtoto wa watu. Tabia hizi zinaanza zimetokea wapi? Mbona wanaeleza vitendo vya aibu sana? Mimi nikuombe kitu kimoja tu. Jambo hili wewe niachie mimi. Ndani ya siku hizi chache tutapata majibu yake. Mimi nitawatafuta nikae nao niwajue kwa nini wao wanafanya tabia hizi za ajabu. Vitu vya ajabu vya aibu kabisa hivi.
Sana sana mjomba. Sana.
Kwa nini wao wanashindwa kukaa kwa kuachia wewe uhuru na maisha yako? Wanamsakama mtoto wa watu na nini? Maana yake ni nini sasa?
Na ndio maana mimi mjomba leo nilikuwa nikupigie simu ili ufike hapa, ili nikwambie jambo ambalo ananifanyia dada yako. Nakosa amani mjomba na ndoa yangu. Nategemea mimi napotoka zangu kazini narudi nyumbani mke wangu atanipokea kwa upendo na bashasha. Lakini wapi mjomba? Nakosa amani na ndoa yangu mjomba. Naomba unisaidie kwenye hili.
Hilo hesabu kwamba limeisha. Mimi nafikiri kwamba cha msingi kama nilivyokuahidi, mimi nitalifanyia kazi. Limeisha hilo mjomba.
Basi sawa mjomba.
Siku si nyingi utalipata matokeo yake. Utapata tu majibu.
Mimi nitashukuru sana. Nitashukuru sana mjomba.
Mimi nashukuru basi.
Basi sawa bwana mjomba. Maana leo hapa mjomba hamna shida, maana mponya katoka hapa.
Haya, mimi ngoja niende.
Ameenda kwenye mambo yake.
Hamna shida, hamna shida. Nafikiri kwamba hamna tatizo. Mimi nimefurahi.
Basi sawa mjomba bwana.
Sawa.
Samahani lakini kwa kukusumbua mjomba.
Haya, haina tatizo.
Haya sawa, hamna shida.
Haya, asante.
Haya.
Sijapata hilo. Nisikilize nikwambie. Kwanza hapa mahesabu yako lini unatoka? Lini unaondoka hapa? Hujanisikia? Nimerudia ili nikupe faida.
Wifi, una shida gani? Mbona sikuelewi? Nimekukosea kipi labda? Maana hata salamu yangu hujapokea, unakuja umekuwa mkali. Nieleze na mimi nijue labda kama kuna kosa nimekosea.
Na huwezi kunielewa. Nisikilize wewe mwanamke. Hapa umekaa kazi kujaza vyoo tu. Tumekuchoka kama familia. Yaani mimi kama mtumishi wa familia tumekuchoka. Fanya utakavyofanya, uondoke mwenyewe kiustaarabu. Nisingekujazia watu saizi oh, kaanza kusema sijui nini wananionea. Fanya uende kwenu. Wewe ni tasa, unatutia umaskini kwenye familia yetu. Naona sasa hivi umetoka zako chooni huko. Wenzio wanaenda leba, wanaleta watoto, wewe unaenda kujaza choo. Uliona wapi? Katika familia yetu bwana unatutia mikosi.
Lipi baya nimewafanyia? Kila siku tu nakuwa mimi ni mtu wa kuwakosea. Jua uzazi ni anapanga Mungu, sio kosa langu. Wifi yangu, mimi nilijua labda utakuja hapo uniambie nini tufanye suluhisho, tafute tatizo la hili. Unakuja tu unakuja Unaniambia maneno makali kama hivyo? Nione huruma na mimi, sitamani. Sio kama sipendi kuwa na mwanangu, sio kama sitaki kuitwa mama.
Mimi mwenyewe sitishiwi na machozi. Nikianza kulia hapa, majirani wote watajia. Wataka nijaze watu? Nisikilize nikwambie. Kauli ya mwisho naongea kama dada wa familia, naomba fanya uondoke. Si umenielewa vizuri? Haya machozi yako kalilie kwenu. Na sisi tunataka familia kwenye ukoo wetu. Watajaa watu. Kwa heri. Nilipokuja sikwambia na naondoka. Utajua mwenyewe, ila tu uondoke.
Mama mdogo, mimi ndoa itanishinda. Na nimevumilia mpaka nishachoka.
Binti yangu, ndoa inahitaji uvumilivu mkubwa sana. Unavyosema ndoa itakushinda, unakosea. Tena unakosea sana tu. Ndoa inahitaji uvumilivu wa hali ya juu. Hizi kuta zisingejengwa hizi, ina maana tungekimbiana. Ina maana mtu akiona tatizo la mwenzie anaona kubwa kuliko lake.
Mama mdogo, nimevumilia, ila naona kama ananifika hapa. Juzi tu wifi yangu kaja nyumbani kachamba, kisa tu sishike ujauzito. Mama mdogo.
Mwanangu, we vumilia tu. Akutukane, akuseme vibaya, aongee maneno machafu, usije ukajaribu kumjibu hata siku hii, hata siku moja. Umenielewa mwanangu? Kwa sababu hakuna kaburi la mjinga. Au umewahi kuona wapi kuna kaburi la mjinga? Wewe endelea kuwa mjinga hivyo hivyo, mwache aongee, kwa sababu yeye sio Mwenyezi Mungu. Anayegawa riziki na anayegawa watoto ni Mwenyezi Mungu pekee. Endelea kuvumilia kwenye ndoa yako na endelea kumuomba Mungu na kusali. Ipo siku Allah atakusikia binti yangu. Umenielewa mwanangu?
Nakuelewa mama mdogo, lakini amenifika hapa. Nakaa kimya, ila ipo siku nitakuja kuwajibu nionekane mimi jeuri.
Ndio maana nakwambia binti yangu, sijawahi kuona kaburi la mjinga. Ina maana wenyewe wanavyotukana, anavyofanya kila jambo baya kwako, kama hujamjibu, sidhani kama utazikwa eti uonekane wewe mjinga. Umewahi kusikia wapi kuna kaburi la mjinga? Kuwa mvumilivu. Kila jambo akikwambia baya, wewe sema hewala. Mwachie Mungu. Ipo siku yote yatapita. Sawa binti yangu?
Sawa. Asubuhi yote ulienda wapi mwenzangu? Mama sehemu nyingine sio za kuagana. Hata nikienda chooni nikwambie. Karibu. Karibu.
Hivi mama, kwani mwanaume anatafuta kitu gani hasa?
Kafanyaje tena?
Jakungu, kwani unanitafuta kitu gani mimi? Kitu gani kilichokufanya utoe miguu yako hapa, mguu mosi mguu pili mpaka nyumbani kwangu na uje kumtukana wifi yako? Amekukosea nini na nini nilichokukosea labda mimi?
Yaani kakaangu kweli wewe umerogwa. Mimi ulivyokuja hapa mkuku mkuku umenuna, unashindwa hata kusalimia. Mimi nikajua kuna jambo la msingi. Kumbe ni yule tasa aliyokuwa pale nyumbani.
Hasa. Alafu chunga kauli zako kipindi unaongea na mimi. Sawa, tuheshimiane. Mama, mwambie mwanao sihitaji ukorofi na yeye. Ametoa miguu yake mguu mosi mguu pili mpaka nyumbani kwa mke wangu. Amekuja kumtukana mke wangu. Eti kwa mke wangu mimi tasa hazai. Ni kitu gani ambacho amekosea yule kikubwa mno?
Kwani uongo? Hicho alichokifanya naona kakosea. Mimi mwenyewe pia nahitaji wajukuu. Una mwaka wangapi?
Jiulize kwanza. Una mwaka wangapi? Wapanga jenzio wote chumbani wakifungua milango vitoto vinatoka. Wewe tu ujisikia hata aibu.
Mama, inatosha bwana. Yaani mama, mimi nilitegemea atoe miguu yangu nyumbani kukufuata kuja kukupa taarifa ya mwanao amenikosea. Nilitegemea kwamba wewe ndio utakuwa upande wangu mimi kunitetea kuja ujinga wafanya mwanao. Kumbe na yeye ndio unampa mbichwa huo mkubwa. Yaani unampa support kabisa kwenye jambo hilo alilofanya. Nisikilize bi mkubwa. Mimi sihitaji ukorofi na mtu yeyote katika nyumba hii. Tuheshimiane kwenye hili. Halafu unapozungumza masuala ya tasa sio kuzai. Kuzaa ni majaliwa na mnajuaje? Huenda kama sio yeye, hata mimi kama na matatizo mimi mwenyewe mnajuaje? Hebu acheni mambo yenu bwana mamangu.
Kwa kusema wewe una matatizo sio kweli. Mama yako huyu alokuzaa ndio anayekujua vizuri. Alikutunza vipi kipindi uko mdogo?
Sana.
Huwezi ukawatasa. Na kingine mama yangu, ile swali ambalo nishindwa kukupa jibu. Nilienda kumsuuza yule tasa wa mtaa.
Sawa sawa.
Ah, unajisifia tu eh. Kama nenda kumsuuza sio maana yake. Wewe mbona uzai? Mwanao yuko wapi? Una mtoto yeyote ambaye tunamwona hapa ndani?
Mimi sijaolewa. Na ningeolewa ningezaa.
Kuolewa? Ni mara ngapi unaenda kulala nje huko? Ni mabwana wangapi ambao unaenda kulala nao huko nje? Ni mara ngapi unamsumbua mama kuja kugonga milango usiku hapa?
Naomba tuheshimiane.
Sio kuheshimu, wewe ndio umenivunjia heshima.
Naomba tuheshimiane. Unakwambia unanikosea.
Wewe ndio umenivunjia heshima mimi. Kutoa miguu yako hapa kuja nyumbani kwangu kuja kumtukana mke wangu. Wewe ndio umenivunjia heshima. Sasa mama, mwambie mwanao, sihitaji ukorofi na yeye. Sihitaji ujinga na yeye.
Mama, naomba mwambie mwanao. Mwambie mwanao ananikosea. Wewe mwanamke pale ana mwaka wangapi yuko pale? Anazidi kunenepeana. Kaja kama kinamba moja. Sasa hivi huyu hapa.
Yaani msitaki kumhukumu mtu pasipokuwa na sababu aina yoyote. Nyinyi mlijuaje kama wewe ni tasa? Kama matatizo na mimi hapa? Nyinyi mlijuaje kama wewe ni tasa? Sasa nisikilize. Awe tasa, awe shupaza, awe kopa au mavi, yule ni mke wangu mimi. Nilitoa pesa mimi mwenyewe, sikutaka mchango wa mtu yeyote, nikaenda kuoa. Na hata kwenye hili maamuzi ninayo mimi mwenyewe. Nimemaliza. Na sihitaji nikuone nyumbani kwako kuja. Yaani sihitaji kabisa, tuheshimiane.
Labda unikate miguu.
Ndio nimeshakwambia.
Lakini kama miguu nayo, nakuja. Na usiku nakula.
Ulimsuuzaje? Naona alivyorudi huko kajiuliza makusudi. Umeona? Kwa hiyo kidume tu hii hata kusalimia kimeshindwa hapa. No! Yaani sio leo tu.
Na
baada ya siku mbili tatu kasuuze tena.
Na sikasema nisende kwa. Labda nikate miguu
sana. Koma. Wewe ungejaribu kunimwagia maji yako ungekoma leo.
Amna mama, samahani. Shikamoo.
Kuwa na wewe upate yako. Pumbavu wewe.
Kuna tatizo gani?
Kuna tatizo gani? Kuna tatizo gani hujui? Yaani nimemleta huyu unamuona hapa. Ndio atakaishi katika mjengo huu. Ndio atakaishi katika chumba hichi. Na ndio atakayenisababisha mimi kupata wajukuu.
Mama, mambo ya uzazi anapanga Mungu. Kwa nini mnanihukumu? Mnanihukumu kwa makosa ambayo sio yangu.
Eti uzazi anapanga Mungu mama, basi dunia nzima tusingezaliwa kama uzazi angekuwa anapanga Mungu. Yaani wewe unaondoka muda wowote, muda wowote wewe unaondoka.
Mama, mbona mnaninyanyasa? Mbona mnanihukumu kwa vitu ambavyo sijavipanga mimi?
Mama, huu ndo mji wako na huu ndo mjengo wako na hichi ndo chumba chako utakachoishi huyu muda wote.
Mama, ina maana hapa ndo nyumbani kwangu?
Aswa.
Ndo nyumbani kwa mume wangu?
Ndio.
Sikia nikwambie kitu. Hapa ni nyumbani kwangu. Ni nyumbani kwa mume wangu. Na kusubiri tu utoke mwenyewe nije.
Huyu sio kumsubiri. Yaani huyu muda wote anaondoka, sio kumsubiri, huyu muda wote anaondoka kwa vile tasa hazai. Na ndio maana namtimua huyu uje unizalie wajukuu.
Bye, mke mwenzangu.
Mwangalie nilivyojilizaliza. No.
Vipi, mbona unalia? Tena umekaa watu wanapita hapo wanapa faida, watu wanalia. Nini shida?
Shakuru, nahitaji unipe talaka yangu. Nahitaji unipe talaka yangu ili nikuache huru na maisha yako na familia yako. Nahitaji unipe talaka yangu ili niishi kwa amani. Nimechoka haya maisha. Nimechoka kukunyanyaswa.
Sija. Unajua unavyoongea maneno unanichanganya. Sasa unadai vipi talaka na hali ya kuwa sijui kisa nini? Chanzo ni nini labda? Mpaka unadai talaka.
Alikuja dada yako akanitukana, nadhani nilikufikishia. Leo tena anajirudia, amekuja mama yako asubuhi. Amepatana na mwanamke ambaye inahitajika wewe ndio ukamwoa ili mpate naye watoto. Amenitukana, amenidhalilisha, amenidhihaki kisa tu mimi sizai. Nimechoka. Nimeshindwa kuvumilia, nahitaji tu talaka yangu.
Ina maana mama amekuja tena leo hapa? Kwani wewe anataka nini mama? Mimi kuna anatafuta kitu gani mimi na wazazi wangu? Kila anachokifanya kwao bado tu. Kwa hiyo amekupiga?
Ni afadhali hata angenipiga ningeweza kuvumilia maumivu. Najua tu angepoa kuliko kuja kunidhalilisha, kunidhihaki na maneno machafu, kuniita mimi tasa. Mimi tasa nimeomba. Tena isitoshe kaja na mwanamke hapa kwangu. Shakuru, hapana. Hapana, naomba tu unipe talaka.
Okay, sawa mke wangu. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Hilo swala niachie mimi. Mimi pekee ndo naweza kukupa talaka wewe na naweza mimi nikaishi na wewe kwa upendo na amani. Na mimi ndo nilitoa mahari kuja kukuoa wewe. Sio mama, sio kaka, sio dada, sio shangazi wala mjomba. Hilo swala naomba niachie mimi. Haina maana ya kulia wala kutoa machozi mbele za watu, kila mtu anayepita na kuangalia wewe hapa. Inakuwa hai make sense, inakuwa sio kitu kizuri. Cha kufanya niachie mimi. Naomba ichukua huu mzigo ingia nao ndani. Mimi acha niende huko huko. Sawa? Sio unajiliza tu mama, kila mtu anakuona inakuwa ni vibaya.
Nilimsuuza we.
Hivi mama, kwa nini unataka mimi nikuvunjie heshima? Kwa nini unapenda mimi nikuvunjie heshima mama yangu? Kwa nini unapenda kunichimba chimba nikuvunjie heshima?
Nakuvunjia heshima au wewe ndio unanivunjia mimi heshima?
Nisikilize kwa makini bi mkubwa. Tena unisikize kwa makini na unielewe. Ni kitu gani kilichokufanya wewe utoe miguu yako hapa, uende kumchimba chimba mke wangu, uende kumsumbua mke wangu? Kwa nini unamnyima raha?
Usinipige makelele. Huyu ndio utakayemuoa.
Sio lile paka shume lako uliweka nyumbani. Mimi nahitaji kuitwa bibi. Eh? Sio wewe unakuja unabwata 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 unabwata. Nimwogope yule au nikuogope wewe?
Inatosha bana mama.
Aka.
Ni mara ngapi nimeshaambia mimi sihitaji sasa. Sijaona sababu ya wewe kutoa miguu yako hapa kuja kumsema sema mke wangu. Yule ni mke wangu mimi. Sija ni mke wangu mimi. Ya nini wewe uingilie mapenzi yangu mimi? Yaani sijapenda kabisa mama, sijapenda.
Chakul!
Nini?
Acha kuongea na mama yako sauti kama hiyo. Huyu ni mzazi. Atabaki kuwa mzazi. Kwani unaongea kwa sauti ya juu?
Sioni faida ya kumheshimu mama na hali ya kuwa hataki kuniwekea heshima.
Acha kumpandishia sauti mama yako. Huyu unajua ni mama yako anakuzaa. Kakuweka tumboni miezi 9. Leo unamjibu kwa sababu ya mwanamke, si ndivyo?
Sasa kuna faida gani ya kumuita mama? Kama anataka kuniingilia kwenye familia yangu.
Nisikilize nikwambie Shakuru, uwe na heshima. Huyu mama atabaki kuwa mama.
Siwezi kumheshimu.
Na huwezi kumheshimu, si ndio?
Ehe.
Ushaota mapembe, si ndio? Mama yako kakuweka tumboni miezi 9. Kakuzaa kwa uchungu. Leo unamjibu hivyo kwa unavyomjibu.
Nisikize na kungwi. Sioni faida ya kumheshimu mama ambaye aniheshimu. Yeye amenivunjia heshima. Kwa nini nimheshimu? Kuna faida gani sasa kuitwa mzazi?
Huko ni kumtusi. Na hizo methali zako unazoziongea ni kumtusi mama yako. Ila kwa vile unaona kabisa kama nazi inashindana na jiwe, ongea kwa unachokiongea.
Amenikosea.
Nasema hivi, kama umeamua kunitukana endelea kunitukana. Lakini mimi ndo mamako mzazi. Huyu ndo utakayemuoa. Na huyu ndo mkamwana nilompenda mimi mwenyewe.
Sioni faida ya wewe kuyaingilia mamlaka ya mapenzi yangu mimi. Wewe huwezi ukanichagulia mimi mwanamke wa kumuoa au wa kuishi naye. Hicho kitu hakiwezekaniki mama. Kwa hiyo kama wewe mwanamke wenu ni wa kwenu nyinyi, sio wangu mimi.
Lakini kuna maneno unaambiwa unaongea vitendawili vyako vile vina tafsiri mbaya. Huyu ni mama. Mama hajawahi kukosea jamani. Mama hajawahi kukosea.
Kwenye hili ananikosea. Hawezi kuniingia katika mamlaka ya mapenzi yangu. Nakuheshimu sana mama, na nilishakwambia nakuheshimuni sana ndugu zangu. Lakini mnanivunjia heshima. Sihitaji hichi kitu.
Yataisha yangu.
Basi. Nimekukosea mwanangu, naomba msamaha.
Mama. We mama, unamwomba msamaha yeye? Uliwahi kuona wapi?
Nimekosea mwanangu. Kwa hiyo mwanangu, naomba nimsamaha, nisamee mama yako, mimi nimekosea.
Uchuru wa familia hiyo. Yaani unamuomba.
Ehe, hicho ndio kitu pekee ambacho nilikuwa nakisubiri. Lazima nyinyi mje kusalini amri kwangu mimi. Haiwezekani kuniingilia mapenzi yangu mimi. Okay, sawa. Imeisha hiyo. Ah, Dakungu. Sijui unaweza kuniletea maji maana nahisi nimeongea sana mpaka kichwa kimebounce.
Haya, kuchukulia.
Naona tena mke wangu anakuwa anaishi pasipokuwa na amani. Kitu ambacho binafsi yangu wasipendagi maisha yangu yote. Lakini sawa, imeisha. Basi sawa mama. Naomba sidhani kama inaweza ikajitokea tena kwa mara nyingine.
Haitokei baba. Naomba samahani mwanangu.
Sawa.
Yameisha.
Karibu mwana.
Asante. Mi leo mganga nimekuja kuhusu lile swala langu, kwanza tuliweke pembeni. Nimekuja na jambo lingine.